Wapendwa wanafamilia wa Marian Media, tunapoendelea kutafakari juu ya sala tunazozisali katika ibada ya Rozari Takatifu, leo tunatafakari juu ya sala ya Baba Yetu. Sala hii huitwa sala ya Bwana, kwani mtunzi wake ni Yesu mwenyewe. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 13. Sala ya Bwana ni kielelezo cha sala zote. Ni sala inayojumuisha watu wote. Ndiyo maana hata ukisali peke yako hauwezi kusali Baba yangu uliye mbinguni, bali utasali Baba yetu uliye mbinguni. Mungu ni baba yetu sote na anatupenda sana. Tertullian anasema sala ya Baba yetu ni muhtasari wa Agano Jipya. Kwa upande mwingine, Mtakatifu Agustino anasema pale tunaposali sala ya Baba yetu kwa moyo wa uchaji na ibada, dhambi ndogondogo huondolewa. Tena Mtakatifu Yohane Krisostomo anasema hatuwezi kuwa wafuasi wa Yesu kama hatusali kama alivyosali yeye na ile njia aliyoitumia kusali. Sala ya Baba yetu ina maombi saba, nayo ni: jina lako litukuzwe. Jina la Mungu litukuzwe, maana yake Mungu ajulikane, apendwe, aabudiwe na ulimwengu mzima. Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tena ndiye mwenye kutegemeza viumbe vyote. Ufalme wako ufike. Ufalme wa Mungu ni kazi ya Roho wa Bwana anayekamilisha kazi yake duniani na kutuletea neema. Ili kupokea ufalme wa Mungu, sharti tujisafishe na uovu wetu wote na kumwamini Yesu. Rejea Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 15. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utakalo lifanyike ni ombi la kuyajua mapenzi ya Mungu, na tukishayajua hatuna budi kuyafanya. Yesu mwenyewe alituasa kwamba tukitaka kuingia mbinguni sharti kuyafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Mtakatifu Tomaso wa Aquino anasema hatuombi ili kuyabadili yaliyo ya Mungu, bali twaomba ili tupate kile ambacho Mungu ameamua kutupatia kwa njia ya maombi. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mkate wa kila siku maana yake ni kumtegemea Mungu kila siku na kwa kila kitu. Hapa tunaomba mahitaji yetu yote ya mwili na ya roho. Utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe wale waliotukosea. Huu ni mwaliko wa kuwasamehe wanaotukosea. Mtakatifu Gaspar del Bufalo anatuasa kuwa mwenye huruma kwa wengine, kwani ni Mungu peke yake ndiye mtakatifu. Msamaha tunaoutoa ndiyo mizani ya sisi kusamehewa, yaani tukisamehe kidogo nasi tutasamehewa kidogo, na tukisamehe kwa moyo wote nasi tutasamehewa kwa moyo wote. Usituache katika kishawishi. Tunaomba Mungu atujalie neema ya kushinda vishawishi. Tukishinda vishawishi hatuna dhambi. Dhambi ni matokeo ya kushindwa katika vishawishi. Kupambana na kishawishi ni suala la kila siku. Tukitaka kushinda kishawishi, sharti tuungane na Mungu kila siku kwa njia ya sala na sakramenti za kanisa, kwa njia ya misa takatifu, hija, mafungo na upendo wa daima kwa Mungu na kwa mpendwa jirani. Na mwisho, lakini utuopoe maovuni. Utuopoe maovuni ni ombi la ulinzi dhidi ya yule mwovu na hila zake zote. Kama Yesu mwenyewe alivyowaombea wanafunzi wake, mimi siombi uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 15. Hatumwombi Mungu atutoe ulimwenguni, bali atulinde na yule mwovu na hila zake zote. Na mwishoni mwa sala hii tunasema amina, na Mtakatifu Jerome anasema kwa kusali amina tunapata faraja, kwani kwa neno hilo tunasadiki ya kuwa na iwe kwetu kama ulivyoomba. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kuendelea kufuatilia tafakari zetu katika chaneli yako pendwa ya Marian Media.